Karibu sana. Hii ni Mwanahabari na Jamii. Sisi tunakuwekea matukio mbalimbali ambayo yanatokea kwenye jamii, na usisahau kama una tukio kuwasiliana na sisi. Weka mawasiliano yako hapo kwenye ukurasa ya kucomment. Tufuatilie Instagram Mwanahabari News. Aliyemkata koromeo mgambo ahukumiwa kunyongwa. Iringa huko. Mahakama Kuu Kanda ya Iringa iliyoketi wilaya ya Mufindi imemhukumu adhabu ya kunyongwa hadi kufa mkazi wa kijiji cha Ugenza wilaya ya Mufindi Chesco Mveka mwenye miaka 49 baada ya kukutwa na hatia ya kosa la mauaji ya Silayo Mbwimbije mwenye miaka 35. Huyu Silayo Mbwimbije ambaye alikuwa ni mgambo wa kijiji hicho kwa kumkata koromeo lake kwa kutumia kisu na kusababisha kifo chake. Shauri hilo la mauaji namba 19 mkwaju 2016 ambalo lilikuwa na mashahidi wawili, ambapo hukumu yake imetolewa siku ya Jumatano Machi 22, 2023 katika Mahakama Kuu Kanda ya Iringa ambayo imeketi wilayani hapo. Akitoa hukumu hiyo, jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa iliyoketi wilayani hapo, Ilvini Mgeta, amesema kuwa mahakama imejiridhisha na ushahidi ambao ulitolewa kwa pande zote mbili, kwa mshtakiwa na utetezi, na kumtia hatini ama hatiani mshtakiwa Chesco kwa kutenda kosa la mauaji. Aidha, jaji huyo amesema mshtakiwa huyo amehukumiwa chini ya kifungu namba 196 cha kanuni ya adhabu sura 16 rejeo la mwaka 2022, ambapo adhabu yake ni kunyongwa hadi kufa chini ya kifungu namba 197 cha kanuni ya adhabu rejeo 2016. Hata hivyo, jaji huyo amesema kifungu hicho cha 197 kinatoa aina moja ya adhabu ambayo ni kunyongwa hadi kufa kwa mshtakiwa ambaye anapatikana na hatia ya kosa kama hilo. Aidha, jaji huyo pia amedai kuwa ushahidi uliotolewa mahakamani hapo umeonyesha mshtakiwa ambaye yupo mbele ya mahakama hiyo ndiye ametenda kosa hilo akiwa na nia ovu ya kusababisha kifo cha marehemu huyo. Kwa mazingira hayo sasa, kwa taarifa hiyo inaonyesha wazi mshtakiwa aliyekuwa mbele ya mahakama hii alitumia kisu kukata koromeo la marehemu. Hii inaonyesha mshtakiwa alikuwa na nia ovu ya kusababisha kifo kwa sababu baada ya kutenda kosa hilo alitoroka kijijini hapo hadi alipokuja kukamatwa 2016, alieleza jaji huyo. Akasema kwa katika shauri hilo linadaiwa kuwa mwanaume mtu mzima alimkata koo mwanaume mwingine ambaye ni muuaji. Hivyo kwa ukizingatia katika hali ya kawaida, koo ni sehemu hatari ambayo ikizuiliwa tu na kitu chenye ncha kali ni rahisi kusababisha mauti kwa mtu yoyote ambaye atashambulia kwenye maeneo hayo. Pia akisoma maelezo hayo, Jaji Mgeta akasema kuwa inadaiwa Aprili 3, 2013 katika kijiji cha Ugenza wilayani hapo waliuawa mtu ambaye anaitwa Silayo Mbwimbije, ambapo mshtakiwa alipoulizwa kuhusu tukio hilo alikana kutenda kosa hilo. Baada ya mshtakiwa kukana shtaka hilo, upande wa mashtaka ukalazimika kuleta mashahidi wawili kwa ajili ya kuthibitisha tuhuma za mauaji hayo, ambapo alikuwa anamkabili mshtakiwa huyo ambaye ni Chesco. Jaji amesema. Jaji Mgeta pia amefafanua kuwa mshtakiwa alipewa nafasi ya kujitetea, ambapo alidai kuwa siku ya tukio alikuwa shamba hadi muda wa saa 7 mchana, lakini wakati anatoka shambani kwake alielekea moja kwa moja kwenye kilabu cha pombe kisha alirudi nyumbani kwake. Mshtakiwa huyo alidai kuwa wakati akiwa njiani kurudi nyumbani kwake alikutana na kundi kubwa la watu njiani likamweleza kwamba Mbwimbije ameuawa mbele ya ofisi ya kata ya kijiji hicho. Awali akitoa maelezo kabla ya hukumu hiyo, mwendesha mashtaka wa serikali Yahaya Misango akaiomba mahakama kuzingatia kifungu 197 kama kinavyoeleza kuhusu mshtakiwa ambaye amepatikana na hatia ya kosa kama hilo. Mahakama yako imemtia hatiani mshtakiwa kwa mujibu wa kifungu namba 19 cha kanuni ya adhabu ambayo ni kunyongwa hadi kufa, hivyo ombi lake kwa mahakama kujielekeza kwenye kifungu hicho, alisema Misango. Kwa upande wa utetezi wa Kilazaro, huku amesema baada ya mteja wake kukutwa na hatia hakuwa na ombi kwa mahakama kwa kuzingatia kosa hilo halina adhabu mbadala. Hapa tunasemaje?